Dhambi zote. Jinsi nitakavyopaza sauti, jinsi gani nitaimba waliokombolewa wakusanyikapo, waliokombolewa wakusanyikapo, weupe kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi nitakavyopaza sauti, jinsi gani nitaimba waliokombolewa wakusanyikapo. Lo, na uwazia unyakuo katika makao yetu yaliyobarikiwa huku juu, waliokombolewa wakusanyikapo. Jinsi tutakavyoimba wimbo wa mbinguni katika mji ule wani, waliokombolewa wakusanyikapo. Lo, waliokombolewa wakusanyikapo, weupe kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi nitakavyopaza sauti, jinsi gani nitaimba waliokombolewa wakusanyikapo. Kutakuwa na maandamano makubwa kwenye mitaa ya dhahabu, waliokombolewa wakusanyikapo. Lo, ni muziki ulioje, ni kuimba kulikoje kutakapovumishwa kwenye mji huo, waliokombolewa wakusanyikapo. Lo, waliokombolewa wakusanyikapo, weupe kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi nitakavyopaza sauti, jinsi gani nitaimba waliokombolewa wakusanyikapo. Watakatifu wataimba habari ya ukombozi kwa sauti angavu na zenye nguvu, waliokombolewa wakusanyikapo. Na kisha malaika wote watasikiliza, kwa maana wawezi kuimba wimbo huo, waliokombolewa wakusanyikapo. Nani aliyekombolewa? Oh, wakusanyikapo, weupe kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi nitakavyopaza sauti, jinsi gani nitaimba waliokombolewa wakusanyikapo. Kisha Mwokozi atatoa maagizo ya kuandaa ukumbi wa karamu, waliokombolewa wakusanyikapo. Nasi tutausikia mwaliko wake, njoni ninyi mliobarikiwa na Bwana, waliokombolewa wakusanyikapo. O, waliokombolewa wakusanyikapo, wakusanyikapo, weupe kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi nitakavyopaza sauti, jinsi gani nitaimba waliokombolewa wakusanyikapo. Imbeni tena, waliokombolewa wakusanyikapo, weupe kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi nitakavyopaza sauti, jinsi gani nitaimba waliokombolewa wakusanyikapo. Hebu tumpigie makofi. Hebu tuendelee tena. Amina. Hebu basi tumwimbie kweli kweli. Waliokombolewa wakusanyikapo, weupe kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi nitakavyopaza sauti, jinsi gani nitaimba waliokombolewa wakusanyikapo. Hebu tumpigie makofi mara moja zaidi. Nalipenda hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Lo, waliokombolewa wakusanyikapo, weupe kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi nitakavyopaza sauti, jinsi gani nitaimba waliokombolewa wakusanyika. Ubeti wa mwisho. Kisha Mwokozi atatoa maagizo ya kuandaa ukumbi wa karamu, waliokombolewa wakusanyikapo.
Nasi tutausikia mwaliko wake, njoni ninyi mliobarikiwa na Bwana, waliokombolewa wakusanyikapo. Amina, waliokombolewa wakusanyikapo, weupe kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi nitakavyopaza sauti, jinsi gani nitaimba, waliokombolewa wakusanyikapo. Jina la Bwana lihimidiwe.
Who's redeemed again?
Nani aliyekombolewa tena? Amina.
Come on, tell him you love him.
No, hebu mwambieni kwamba unampenda. Mwambie unampenda kweli kweli.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe. Lo, tunasema amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina kwa neno la Mungu. Amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina kwa Biblia. Amina, amina, amina. Kwa manabii. Amina, amina, amina. Kwa ujumbe. Amina, amina, amina. Lo, tunasema amina kwa nyakati za kanisa. Amina, amina, amina. Kwa mihuri. Amina, amina, amina. Kwa kanda. Amina, amina, amina. Tunasema amina. Ni ujumbe. Amina, amina, amina. Ndio ile ishara. Amina, amina, amina. Ndiyo yakini yetu. Amina, amina, amina. Tunasema amina. Lo, tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina. Oh, tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina. Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
The final word, the amen.
Neno la mwisho, ile amina.
That's exactly what this message is.
Hivyo ndivyo hasa ujumbe huu ulivyo.
Amen.
Amina.
It is the token.
Ni ile ishara, ni yakini yetu.
It is our absolute. Amen. It settles it.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Inamaliza kila kitu.
I'd like to welcome you all in the name of the Lord Jesus tonight.
Jina la Bwana lihimidiwe. Ningependa kuwakaribisheni nyote katika jina la Bwana Yesu usiku wa leo.
We have very many visitors with us tonight.
Tunao wageni wengi sana pamoja nasi usiku wa leo.
Raise your hand.
Inueni mikono yenu.
God bless you. And welcome you all.
Mungu awabariki. Na wakaribisheni nyote, ninawakaribisha nyote mnaosikiliza hewani usiku wa leo.
And welcome you all that's listening in tonight. That we're gathered together for one more thing, one more opportunity to hear stored up food.
Tumekusanyika kwa jambo moja zaidi, fursa moja zaidi, kukisikia chakula kilichohifadhiwa.
It's food that has been stored up for 50 years.
Ni chakula ambacho kimehifadhiwa kwa miaka 50.
And it's been in the granaries, and it's been sitting there, and it's perfectly preserved.
Nacho kimekuwa kwenye maghala, nacho kimekaa hapo na kimehifadhiwa kikamilifu.
It's going to be fresh from the throne of God, and it's God's only, only way.
Kitakuwa kipya kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Na hiyo ndiyo njia pekee ya Mungu, njia pekee. Amina.
God's only provided place of worship in His Word.
Ndiyo mahali pekee palipowekwa na Mungu pa kuabudia panapostahili. Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
I was telling the brothers, I really sometimes wonder, it's like, excuse me, walk in the office and think, Lord, how can it be any greater than what we had last time?
Nilikuwa nawaambia wandugu kweli, wakati mwingine huwa najiuliza ni kama ni radhi. Nikaingia ofisini nikawazia, Bwana, kunawezaje kuwa na lililo kuu zaidi ya yale tuliyokuwa nayo mara ya mwisho?
He says, just wait until next Amen.
Kasema subiri tu hadi Jumapili ijayo.
Praise the name of the Lord.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
We have heard that this day was coming.
Tumesikia kwamba siku hii ilikuwa inakuja.
Amen.
Amina.
He says, well, we have read in the Bible this day was coming.
Anasema vema, tumesoma katika Biblia siku hii ilikuwa inakuja.
We heard that there was going to be a bride of Jesus Christ.
Tulisikia kwamba kutakuwa na bibi harusi wa Yesu Kristo.
It's His word. He promised it in His word.
Ni neno lake.
He said that there was going to be a bride.
Aliliahidi jambo hilo katika neno lake. Alisema kwamba kutakuwa na bibi harusi.
We have heard that he said it's going to take rapturing faith.
Tumesikia kwamba alisema itahitaji imani ya kunyakuliwa, imani iliyo kuu kuliko ya nyakati zote, kuu kuliko ilivyokuwa huko nyuma katika siku za Eliya,
The greatest faith of all time. Greater than it was back in the days of Elijah. Greater than it was in the days of Moses.
kuu kuliko ilivyokuwa katika siku za Musa, kuu kuliko ilivyokuwa katika siku za mitume papo hapo pamoja na Yesu Kristo.
Greater than it was in the days of the apostles right there to Jesus Christ. We will have the greatest faith that it will take, rapturing in faith.
Sisi tutakuwa na imani kuu ambayo itahitaji imani ya kunyakuliwa.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Mweza kuketi.
You know how come I know that's so?
Unajua ni vipi najua ni hivyo?
Because he said so.
Kwa sababu yeye alilisema hivyo.
Amen.
Amina. Na chochote alichosema ni yakini yetu.
Whatever he said, it is our absolute. We don't add to or take it away from it.
Hatuongezi kwenye hilo wala kuondoa.
But now we have heard of all these things.
Lakini sasa tumeyasikia mambo haya yote, lakini sasa kwa zaidi ya miaka 2000 tangu Mungu alipoituma zawadi yake kuu kuliko wakati huu wa mwaka, zawadi kuu zaidi ya Krismasi kuliko nyakati zote, zaidi kuu zaidi ya Krismasi, alijituma mwenyewe mwanawe aje, Bwana Yesu Kristo.
But now, for over 2,000 years, since God sent his greatest, this time of the year, the greatest Christmas gift of all times, the greatest Christmas gift, he sent himself, his son now, the Lord Jesus Christ.
Na sasa sio tu kwamba tunalisikia hilo, lakini tunaona kwamba tunao ufunuo huo.
And now not only do we hear about it, but we see that we have that revelation. We see that this is the message of the hour.
Tunaona kwamba huu ndio ujumbe wa saa.
We see we are that bride he was talking about.
Tunaona sisi ndiye yule bibi harusi aliyekuwa akimzungumzia.
We see that.
Sisi tunaliona hilo.
I know that.
Mimi nalijua hilo, unalijua hilo.
You know that. Oh,
Ai, jina la Bwana lihimidiwe.
praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Hey,
Amina.
praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi.
What's so wonderful, that's not no work of emotion, or it's not a thought or an idea.
Cha ajabu, hiyo si kazi ya hisi fulani au si wazo ama fikra, ati ikiwa unaliwazia vya kutosha unalifanya litukie.
And if you think about it enough, you make it come into pass. It's the Word of God.
Ni neno la Mungu, ni ahadi.
It's a promise. We heard about it, now we see it, the reality, the time that we're living in.
Tulilisikia hilo, sasa tunaliona uhalisia wakati tunaoishi. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name. I'm so happy and excited as always to be here with you.
Ninayo furaha na kuchangamshwa kama siku zote kwa hapa pamoja nanyi, na ngoja hata tutakapofika hapa pamoja nasi.
I can't hardly wait until we get here together. We're sitting back there in the back.
Tumekuwa kule nyuma, ni kama jamani, nasubiri kwa hamu tutakaposikia ujumbe huu pamoja, kwa sababu mmekuja na ndimi zenu za moto usiku wa leo.
It's like, man, I just can't wait until we hear that message together. Because you come with your licks of fire tonight. You come ready?
Mmekuja mkiwa tayari.
You come prepared?
Umekuja umejiandaa.
If you have, that's your lick of fire.
Ikiwa umefanya hivyo, hilo ni ndimi yako ya moto.
You know, it's like, I love how Brother Branham said, it's my hand.
Unajua, ni kama ninapenda jinsi ndugu Branham anavyosema, huu ni mkono wangu.
Well, where's me?
Mimi niko wapi?
Who's me?
Mimi ni nani?
It's him.
Ni yeye.
That's who you are.
Ndivyo ulivyo.
This is just an outside little vessel that carries the Holy Spirit, him in you.
Hiki ni chombo kidogo tu cha nje ambacho kimembeba Roho Mtakatifu, yeye ndani yako, yule mimi niko.
The I am. Oh, I love that.
Lo, ninalipenda hilo.
When that just sinks in a little bit further, that rapture is going to take place.
Wakati hilo linapozama tu ndani kidogo zaidi, unyakuo huo utatukia.
I believe with all my heart.
Ninaamini kwa moyo wangu wote.
Amen.
Amina.
I want to take the quick opportunity to thank the church is that we, Brother Samuel and I, just come back and we opened up a Christmas present from you of a new suit and a shirt and a tie.
Nataka kuchukua nafasi ya haraka kulishukuru kanisa. Ni kwamba sisi ndugu Samuel na mimi tumerudi tu na tukaifungua zawadi ya Krismasi kutoka kwenu, suti mpya na shati na tai.
And I wanted to tell you how much that I really appreciate that you doing that, your love gift to me.
Nilitaka kuwaambieni ni kiasi gani ninawashukuru sana kwa ninyi kufanya jambo hilo, zawadi yenu na upendo wenu kwangu.
And I told Brother Samuel, I felt like Brother Branham back there.
Nilimwambia ndugu Samuel nilijisikia kama ndugu Branham wakati ule karibu nije hapa nimeivaa.
I just about come and put it on. You know, Brother Branham, they bought him an overcoat.
Unajua ndugu Branham walimnunulia koti, naye alivaa koti hilo, naye akatoka na kuhubiri ujumbe, naye alikuwa amelivaa koti hilo.
And he put that overcoat on, and he came out and preached a message, and he had that overcoat on. So I just about put it on.
Kwa hivyo karibu nilivae, bali
But this is the greatest honor in my life, to stand before you and to point you to that.
hii ndiyo heshima kuu maishani mwangu, kusimama mbele zenu na kuwaelekezeni kwenye hilo ujumbe huu, nabii huyo.
This message, that prophet. Hey!
Amina.
Thank you.
Asanteni.
God bless you, and thank you for that.
Mungu awabariki na asanteni kwa hilo.
Brother Branham said, I'll never put it on that I won't think of you and your love for me.
Kama vile ndugu Branham alivyosema, siwezi kulivaa bila ya kuwawazia na upendo wenu kwangu.
Brother Samuel.
Ndugu Samuel, karibu.
Good morning to you. The Lord bless you.
Habarini za asubuhi kwenu na Bwana wabariki.
What an honor it is to be here with you all, to be in this atmosphere of the Holy Spirit and to worship with you under this great message, the only message.
Ni heshima iliyoje kuwepo hapa pamoja nanyi wote, kuwa katika hali hii ya Roho Mtakatifu na kuabudu pamoja nanyi chini ya ujumbe huu mkuu, ujumbe pekee.
Thus saith the Lord.
Bwana asema hivi.
Amen.
Amina.
Just to be here with you, and that we know that every word, every jot, every tittle out of that prophet's mouth, that's exactly what we're riding on.
Ili tu kuwa hapa pamoja nanyi, nasi tunajua ya kwamba kila neno, kila nukta, kila yodi kutoka kwa kinywa cha nabii huyo, hicho ndicho hasa tunachoendesha juu yake.
We believe with all of our heart, and we just say amen to every word.
Tunaamini kwa moyo wetu wote, nasi tunasema tu amina kwa kila neno.
And you know, you might look at us and, man, they're really excited.
Nanyi mnajua mnaweza kututazama na lo, jamani, wamechangamshwa sana, lazima iwe wao wanaelewa yote hayo.
They must have understood all that. Have no idea, but I believe it.
Hata sina fununu, lakini naliamini.
Amen.
Amina.
It sounds good to me.
Inasikika vizuri kwangu mimi.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Na kusema tu asanteni, ni heshima kubwa kwa zawadi mlionipa.
Just to say thank you. It's a great honor for the gift that you give me. I just feel so unworthy and unprofitable to take it.
Ninajisikia tu kuwa nisiyestahili, nami sina faida kuichukua, lakini asanteni sana, ina maana sana kwangu, na Mungu awabariki.
But thank you so much. It means so much to me. And may God bless you. It's such an honor to be here with you all, the part of the royal seed of Abraham, the bride of Jesus Christ.
Ni heshima kubwa kuwapo hapa pamoja nanyi nyote, sehemu ya uzao wa kifalme wa Ibrahimu, bibi harusi wa Yesu Kristo.
God bless you this morning.
Mungu awabariki asubuhi ya leo.
Shalom to you. Brother Joseph.
Shalom kwenu. Haya, ndugu Joseph.
Brother Sam.
Amina. Huyo ni ndugu Samuel. Asante ndugu Joseph. Mungu akubariki kwa moyo wangu wote.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
Told the brothers in the back room, it's so nice when you talk with somebody that loves the message like you love the message.
Kwa ndugu wote katika chumba cha nyuma, inapendeza sana unapozungumza na mtu ambaye anayeupenda ujumbe kama vile unavyoupenda ujumbe.
That's how come I don't talk to a whole lot of people.
Ndiyo maana huwa sizungumzi na watu wengi.
I like talking to you because you have the same vision as I do.
Ninapenda kuzungumza na ninyi kwa sababu mna ono lile lile kama mimi, mna ufunuo ule ule kama mimi, nasi tunaamini kitu kile kile.
You have the same revelation as I do. And we believe exactly the same thing.
Ni ule ufunuo mkuu.
It is the great revelation. What a time of the year.
Ni wakati ulioje wa mwaka, ni zawadi ya Krismasi iliyoje ambayo Mungu ametupa.
What a Christmas gift God's given to us. What's so wonderful, He's given to us all year long.
Ajabu ni kwamba ametupa hiyo mwaka mzima.
Every day we're able to sit and to hear the voice of God from God Himself.
Kila siku tunaweza kuketi na kuisikia sauti ya Mungu kutoka kwa Mungu mwenyewe.
It's the voice of God to the people.
Ni sauti ya Mungu kwa watu.
We've recognized it. We see it.
Tumeitambua, tunaiona, nayo inamkamilisha bibi harusi wa Yesu Kristo.
And it's perfecting a bride of Jesus Christ. Amen.
Amin.
God's timing is always perfect.
Wakati wa Mungu daima ni mkamilifu.
You believe that?
Unaamini hilo?
Amen.
Amina.
Did you receive, or how many of you did you receive your Christmas gift from the Voice of God, the key that is?
Je, ulipokea au ni wangapi wenu mlipokea zawadi yenu ya Krismasi kutoka Voice of God?
Praise the name of the Lord.
Ufunguo ndio hilo. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina. Samahani.
God bless
Asanteni, Mungu awabariki.
you. You want to remember that God only has one master key.
Mnatakiwa kukumbuka kuwa Mungu anao ufunguo mmoja tu.
One.
Mkuu mmoja, si ufunguo malaya, ni ufunguo maalum, nao unafungua kila mlango, nao ni imani, ufunuo.
Not a skeleton key, it's a master key. And it opens up every door. And it's the faith revelation. Brother Branham said that's what by faith, Adam in the beginning, by faith, he said that faith was the revelation.
Ndugu Branham alisema hiyo ni nini? Kwa imani Adamu hapo mwanzo, kwa imani alisema kuwa imani ni ufunuo. Kwa imani tunajijua sisi ni nani.
By faith we know who we are. By faith we know who that was that come.
Kwa imani tunajua ni nani huyo aliyekuja.
And may that key always be a reminder to you that who you are, and that it will open up every single door, everything you have need of, every promise that's in the book, what we're talking about.
Hebu huo ufunguo uwe ukumbusho kwenu kila wakati kwamba wewe ni nani na kwamba utafungua kila mlango, kila kitu unachohitaji, kila ahadi iliyo kwenye kitabu tunayozungumzia.
I've heard about it, and I've heard this is going to happen.
Nimesikia habari zake, nami nimesikia hili litatokea.
It's you.
Ni wewe, ilikuwa kwa ajili yako.
It was for you. God give it to us.
Mungu alitupa.
He says you hold it with the hand of faith and believe it, because you have that revelation.
Anasema unaishikilia kwa mkono wa imani na kuliamini, kwa sababu unao ufunuo huo.
Can't say that word enough.
Siwezi kuisema neno hilo vya kutosha.
I love that word because it's the basis of everything that it is from the beginning of time, to have that revelation.
Nalipenda neno hilo kwa sababu ni msingi wa kila kitu kilicho tangu mwanzo wa wakati. Kuwa na ufunuo huo.
Who did God send in this end time?
Mungu alimtuma nani katika wakati huu wa mwisho?
Who is it?
Huyo ni nani?
And then when you recognize that, only when you recognize that, then can you recognize who you are.
Na kisha unapolitambua hilo, ni wakati tu unapolitambua hilo ndipo unaweza kutambua wewe ni nani.
Amen.
Amina.
Did you hear the quote of the day?
Umesikia nukuu ya siku?
The other day, yes, Saturday.
Siku ile ndiyo Jumamosi.
Did you hear the quote of the day Saturday?
Mlisikia nukuu ya siku ya Jumamosi?
Amen. You're going to hear it again.
Amina. Unaenda kuisikia tena kwa mara nyingine tena, ile amina kamilifu ya Mungu wakati wake.
Once again, God's perfect amen. His timing. Listen to him talk about us.
Msikilize akiongea kutuhusu sisi, akinena kunihusu mimi, akinena kuhusu wewe.
Talk about me. Talk about you. That's the way Papa Eagle thinks about his little ones.
Hivyo ndivyo Baba Tai anavyowazia watoto wake, jinsi anavyozunguka zunguka.
How he struts around. God struts around when he talks about us.
Mungu huzunguka huku na huko yeye anapozungumza kutuhusu sisi.
Yeah.
Ndiyo, jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. He struts around when he talks about us.
Yeye huzunguka zunguka anapozungumza kutuhusu sisi.
Amen.
Amina.
He will scream at them, and they'll scream back.
Atawapigia kelele nao wataitikia.
And he says, that's it.
Naye anasema hilo ndilo jambo lenyewe.
So when he screams to us, he likes for us to scream back at him.
Kwa hivyo yeye anapotupigia kelele anapenda tumwitikie.
Praise the Lord. We're going to hear some screaming tonight from Papa Eagle.
Bwana sifiwe. Tutaisikia kelele chache usiku wa leo kutoka kwa Baba Tai.
Amen.
Amina.
And when he says, I am he that was.
Na anaposema mimi niko aliyekuwako, amina Baba.
Amen, Papa. I am he that is.
Mimi niko aliyeko, amina Baba.
Amen, Papa. I Am he that is to come.
Mimi niko atakayekuja.
Amen, Papa.
Amina Baba.
I am the same yesterday, today, and forever.
Mimi niko yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen, Papa.
Amina Baba.
I'm still the healer.
Mimi niko bado ni mponyaji.
Amen, Papa.
Amina Baba.
I still give the Holy Ghost.
Bado ninatoa Roho Mtakatifu.
Amen, Papa.
Amina Baba.
I am the same yesterday, today, and forever.
Mimi niko yeye yule jana, leo na hata milele. Amina Baba.
Amen. I give you the revelation.
Ninawapa ufunuo.
Amen, Papa.
Amina Baba.
I told you, you are my bride.
Niliwaambieni ninyi ndio bibi harusi wangu. Amina Baba.
Amen, Papa. I told you, play them.
Niliwaambieni zichezeni hizo kanda. Amina Baba. Woohoo! Amina.
Praise the name of
Jina la Bwana lihimidiwe.
Say amen, amen, amen. We say amen, amen, amen.
Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina,
Amen. You say amen every word.
amina. Mnasema amina kwa kila neno.
Amen.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. You can be seated.
Mwaweza kuketi. Lo, hilo liliubariki sana moyo wangu nilipomsikia ndugu Branham akisema hilo.
Oh, that so blessed my heart when I heard Brother Branham saying that.
Baba Mungu akizunguka zunguka akitupigia kelele, nasi tukamjibu amina Baba, amina Baba.
Papa God strutting around, screaming at us, and we scream back to him. Amen, Papa. Amen, Papa. We are now sitting in the presence of the sun, ripening.
Sasa tunaketi katika uwepo wa jua tukiivishwa. Mbegu hiyo ilipandwa miaka mingi mingi sana iliyopita,
That seed was planted many, many years ago. But once that seed goes in the ground, it has to stay in the presence of the sun to get mature.
lakini mara tu mbegu hiyo inapoingia ardhini inabidi ikae kwenye uwepo wa jua ili ikomae. Huko nyuma wao walifikiri ni kwa ajili ya wakati wao, na hapo ndipo ilipokuwa na hapo ndipo itakapotukia, lakini haikuwa hivyo.
Back then, they thought it was for their time, and that's when it was, and that's when it was going to happen. It wasn't. That wasn't God's plan.
Huo haukuwa mpango wa Mungu.
God's plan was now.
Mpango wa Mungu ulikuwa ni sasa hivi.
It had to set over a period of time.
Ilibidi ikae kwa kipindi cha muda.
He said he had to cultivate that soil and get that rich soil sitting in that great soil, get it just right.
Alisema ilimbidi kuulima udongo huo na kupata udongo ule wenye rutuba, ikiketi katika udongo huo mzuri, kuufanya sawa sawa, na kisha inakaa katika uwepo wa jua kulisikia neno hilo.
And then it sits in the presence of the sun, hearing that word.
Na hivyo ndivyo tumekuwa tukifanya, na kisha kila mtu hana budi kupata.
And that's what we've been doing. And then everybody has got to get, we've all got into the right atmosphere.
Sote tumeingia katika mazingira yanayofaa. Lo, jinsi ndugu Branham asemavyo, wote waliingia katika mazingira hayo sahihi, na ndipo ikafunuliwa kwetu kwamba hapa ndipo mahali palipowekwa na Mungu pa kuabudia.
Oh, how Brother Branham says they all got into that right atmosphere. And then it was revealed to us that this is God's chosen place of worship. This is the message.
Huu ndio ujumbe wenyewe.
This is what we're supposed to be doing.
Hili ndilo tunalopaswa kuwa tukifanya. Huku ni kule kujua kwamba tuko katika mapenzi yake makamilifu, naye atawathibitishia kwa mara nyingine tena usiku wa leo hii ili kuwajulisheni haya ndiyo mapenzi yake makamilifu.
This is knowing that we are in his perfect will. And he's going to vindicate it to you one more time tonight to let you know this is his perfect will. There's only one way provided, and it can only produce one thing.
Kuna njia moja tu iliyoandaliwa, nayo inaweza tu kuzaa kitu kimoja, mbegu hiyo sahihi katika ardhi sahihi, katika uwepo wa jua.
That right seed in the right ground, in the presence of the sun, this word only produces one thing.
Neno hili huzaa kitu kimoja tu, ninyi bibi harusi.
You, the bride. Amen.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Naam, hiyo ndiyo njia.
Well, that's the way, and in this age that we're living in, you've got to find out what is God's way of doing it for that age.
Na katika wakati huu tunaoishi, huna budi kujua ni ipi njia ya Mungu ya kulitenda jambo hilo kwa ajili ya huo wakati.
You got to find out what's in that age.
Huna budi kujua ni kitu gani kilicho katika huo wakati, ambayo ni hata hivyo, yeye alimfanya mtu huyo, alimpa utambulisho wake, alimpa kila kitu kumuhusu, tabia zake na kila kitu, ili kumshika bibi harusi.
Which is, by the way, he made the man, he gave him his personality, he gave him everything about him, his characteristics and everything, to catch a bride.
Ni kama vile ulivyokuwa ukisema ndugu William, pepa zake, dafuta zake, ni nino zake, kila kitu ni amina, amina, amina.
And like you were saying, Brother William, his haints, his totes, his fetches, everything. Amen, amen, amen. We believe it all.
Tunaliamini lote hilo.
It caught us a bride.
Limetushika bibi harusi, kwa sababu mbegu zilizochaguliwa tangu zamani zimelala pale, ambazo zitatiwa maji tu na kanda.
Because the predestinated seed are lying there that will only be watered by the tape. That was me.
Huyo alikuwa ni mimi.
Amen.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
He says, because the predestinated seeds are lying there that will only be watered by the type of water that given for that seed.
Anasema kwa sababu mbegu zilizochaguliwa tangu zamani zimekaa pale, ambazo zitatiwa maji tu, zitatiwa maji na aina hiyo ya maji yanayotolewa kwa mbegu hiyo.
It won't grow in any other condition.
Haitachipuka kwa mazingira mengine yoyote.
It must be the conditions that it's grown in.
Hayana budi kuwa ni mazingira yanayoichipusha.
It is we are being watered by those tapes, by this message.
Ni kwamba tunatiwa maji na kanda hizo na ujumbe huu, nasi hatuwezi kuchipua katika maji mengine isipokuwa maji yatokayo katika chemichemi ya uzima, ujumbe wa saa hii.
And we can't grow in any other water except for the water that is coming from the fountain of life. This message of the hour. And that water comes from these tapes.
Na maji hayo yanatoka kwenye kanda hizi.
Amen. That's what the bride believes.
Amina. Hivyo ndivyo bibi harusi anavyoamini.
This bride believes that.
Huyu bibi harusi anaamini hivyo.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He said truly that we're living, he said, not in another age.
Alisema kweli kwamba tunaishi, anasema si katika wakati mwingine, anasema tunaishi katika wakati wa bibi harusi, wakati wa neno, ukamilifu ambao tumefikia.
He says we're living in the bride age, the word age, the completion that has come down to. And then we can only live on one thing.
Nasi tunaweza kuishi kwa kitu kimoja tu.
He said, unleavened.
Alisema bila chachu, mkate usiotiwa chachu.
Unleavened bread. Amen?
Amina.
He says you can't add nothing to it.
Anasema huwezi kuongeza chochote kwake, huwezi kufanya kitu kingine chochote, ni mkate tu usiotiwa chachu ndiyo kitu pekee, kwa kuwa yeye ndiye neno safi la Mungu lisilobadilika, ambalo ndilo mkate usiotiwa chachu.
You can't do anything else. It's just the unleavened bread is the only thing. For he is the pure, unchangeable Word of God, which is the unleavened bread. St. John 1.
Yohana Mtakatifu 1.
That's right.
Hiyo ni kweli, yeye ndiye mkate usiotiwa chachu.
He's the unleavened bread. So when you add this or that, it's an unleavened, it's leaven added to that what's already been originally given to you.
Kwa hiyo wakati unapoongezea hiki ama kuongeza kile, ni chachu iliongezwa kwa kile ulichopewa hapo awali.
Oh, it's been originally given to us on the tape.
Lo, tumekwisha pewa sisi hapo awali kwenye kanda.
We don't need to add to it.
Hatuna haja ya kuliongezea, hatuna haja ya kuondoa kutoka kwake.
We don't need to take away from it. Do you see that quote tonight?
Je, unaiona nukuu hiyo usiku wa leo?
Just say what he said, what's on them messages.
Wewe sema tu kile yeye alichosema kwenye jumbe hizo.
He says that little bit of leaven, he says, will leaven the whole church.
Anasema chachu kidogo, anasema tutalichachua kanisa zima.
We can't live by that. We have to live by the pure, unadulterated Word of God from God himself to the bride of Jesus Christ.
Hatuwezi kuishi kwa jambo hilo. Tunapaswa kuishi kwa neno safi la Mungu lisilogoshiwa, kutoka kwa Mungu mwenyewe hadi kwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
And he reminds us, he warns the world and the church over and over and over again, the message to go back to the anointed ones in the end time.
Naye anatukumbusha, anatuonya, anauonya ulimwengu na kanisa tena na tena na tena na tena, ujumbe wa kurudi kwenye watiwa mafuta katika wakati wa mwisho.
How many times have we heard that in these last few services?
Ni mara ngapi tumelisikia hilo katika ibada hizi chache zilizopita? Ndugu Branham tena anasema, mnakumbuka kanda yangu kuhusu watiwa mafuta katika wakati wa mwisho?
Brother Branham again, he says, you remember my tape on the anointed ones in the end time? Go back to the anointed ones in the end time.
Mkaisikilize watiwa mafuta katika wakati wa mwisho, kwa sababu ujumbe huo ulitaka kulipigilia hilo msumari kwa ajili ya bibi harusi wa Yesu Kristo, ili kutujulisha kinaganaga.
Because that message wanted to nail it down for the bride of Jesus Christ. To let us know unequivocally is because he says in that end time they will come, they will have the real anointing.
Ni kwa sababu anasema katika wakati huo wa mwisho hao watakuja, watakuwa na upako halisi.
He says they will have the Holy Ghost.
Anasema watakuwa na Roho Mtakatifu.
He says it will be there, it will be a genuine anointing.
Anasema itakuwepo, utakuwa ni upako wa kweli.
Do you believe I've got the Holy Ghost?
Je, unaamini naye Roho Mtakatifu?
Well, yes.
Naam, ndio.
Do you believe it's a genuine anointing?
Je, unaamini huu ni upako wa kweli? Naam, ndio.
Well, yes. I don't know the difference.
Mimi sijui tofauti.
The only way I know the difference is to stay with the original word.
Njia pekee ninayojua tofauti yake ni kudumu na neno la asili.
That's the only way the bride will know the truth is to stay with this original word.
Hiyo ndiyo njia pekee ambayo bibi harusi atakayoijua kweli, ni kudumu na neno hili la asili.
Amen.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Praise the Lord. Are you happy for that?
Bwana sifiwe. Je, unayo furaha kwa hilo?
And just remain standing.
Amina. Bakini tu mmesimama.
How wonderful.
Ni ajabu vipi!
It is something that's inside of us just bubbling up and coming out, that every time we hear these messages, it reveals to us once again that we're in His will.
Ni kitu fulani kilicho ndani yetu kinachobubujika tu na kutoka nje, kwamba kila wakati tunapozisikiliza jumbe hizi inatufunulia kwa mara nyingine tena kwamba tuko katika mapenzi yake.
There's nothing greater than to be in the perfect will of the Lord Jesus.
Hakuna lililo kubwa kuliko kuwa katika mapenzi makamilifu ya Bwana Yesu.
That's the greatest desire of our heart.
Hiyo ndiyo shauku kuu ya mioyo yetu.
And you have to have a base.
Nawe lazima uwe na msingi, nao ujumbe huu ndiyo msingi, ndiyo ule msingi, ufunuo huo kwamba tunafanya jambo sahihi.
And this message is the basis. It's the foundation. That revelation that we're doing the right thing. I want to read you a quote.
Nataka kuwasomeheni nukuu.
To me, it sums up this message in two paragraphs.
Kwangu mimi inajumuisha ujumbe huu katika aya mbili.
He says it all. He tells us who we are, what we're doing, and everything else.
Anasema yote, anatuambia sisi ni nani, kile tunachofanya na kila kitu kingine.
You're going to hear it tonight, but I just feel led to read it to you.
Mtalisikia usiku wa leo, lakini ninahisi tu kuongozwa kuwasomeheni hilo.
God's only provided plan for his age.
Mpango pekee uliowekwa na Mungu kwa ajili ya wakati wake.
We're in it.
Tuko katika huo mpango.
His son in the Word age.
Wanawe katika wakati wa neno, hao ni sisi, wamewishwa na Roho kama vile spaki iliyowashwa kwa kitu fulani kuisha,
That's us. Quickened by the Spirit like a spark that lit off something to make it alive. And seated now in heavenly places.
na kuketi sasa katika ulimwengu wa roho,
Present tense.
katika wakati uliopo.
He says present tense.
Anasema wakati uliopo.
Let that sink into you tonight, people.
Hebu hilo lizame ndani yenu usiku wa leo, enyi watu, wakati uliopo sasa,
Present tense. Now. Already alive and subject to every promise in the Word.
wakiwa hai tayari na watiifu kwa kila ahadi katika neno.
Every promise in the Word belongs to you.
Kila ahadi katika neno ni yako.
The bride of Jesus Christ, the anointed in the end times, can never be into now.
Bibi harusi wa Yesu Kristo. Hao watiwa mafuta katika wakati wa mwisho hawawezi kamwe kuingia sasa.
And those promises are for you.
Ahadi hizo ni kwa ajili yako wewe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
That's what does.
Hilo hufanyi nini?
What does that do?
Ndipo hilo linafanya nini?
You being a part of God's gene.
Wewe ukiwa ni sehemu ya jeni ya Mungu.
Glory.
Utukufu,
Glory. A part of God's gene.
utukufu, sehemu ya jeni ya Mungu, sehemu ya neno.
A part of the Word. That's my hand, but who am
Huo ni mkono wangu, lakini mimi ni nani?
I? I'm the Word.
Mimi ni neno.
You're the Word.
Wewe ni neno.
Hiki ni chombo tunachoishi kwa muda mfupi tu, lakini sisi ni neno, nasi tutarudi pale tulipokuwa hapo mwanzo. Amina. Watu wengine wakiwa ni sehemu ya neno la Mungu, mmeketi pamoja, mnadhihirisha mwili wote wa Kristo, kwa sababu hakuna chachu miongoni mwenu. Amina. Hakuna chachu katika kanisa hili, ni neno safi tu. Kwa hiyo yeye anazungumza na bibi harusi ambaye anayedumu tu na neno safi lisilotiwa chachu ndani yake. Ni neno tu, anasema. Mmeketi katika ulimwengu wa roho, mlangoni, mahali yeye alipolikalisha jina lake, Kristo Yesu. Hakuna chachu kati yenu. Itafanya nini? Huyo ni mimi. Hiyo inaleta utimilifu wote wa uungu kwa jinsi ya mwili miongoni mwenu. Lo, utukufu kwa Mungu! Bwana asifiwe. Wasingefanya hivyo katika wakati wa Luther, wasingefanya hivyo katika wakati wa Wesley, wasingefanya hivyo katika wakati wa Kipentekoste, bali katika siku mwana wa Adamu atakapodhihirishwa, kufunuliwa, kurudishwa kanisani pamoja na uungu wote wa Mungu miongoni mwa watu wake, akionyesha ishara zile zile zinazoonekana. Sikilizeni, akijidhihirisha mwenyewe kama alivyofanya hapo mwanzo wakati alipodhihirishwa duniani katika mfano wa nabii Mungu. Amina. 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 Aliahidiwa na Malaki 4, aliahidiwa na maandiko hayo mengine. Unaabudia wapi? Nyumba ya Mungu. Umeketi katika wakati uliopo. Tumeketi katika wakati uliopo tukisikiliza neno la Mungu likidhihirishwa kwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Hapa ndipo mahali pekee palipowekwa na Mungu kupitia ujumbe huu. Imethibitishwa. Alisema ni Yesu Kristo, ambalo ni neno la siku hii, akijidhihirisha kama alivyofanya wakati huo. Sasa hilo linaweza tu kuja kwa kusikia ujumbe huu kwa kanda hizo. Ni kwa njia hiyo peke yake. Amina. Je, mnampenda usiku wa leo? Amina. Hebu na tuvinamishe vichwa vyetu. Tunamshukuru kwa wema wake wote, rehema na upendo wake kwetu, kwa maana hakuna lililo kubwa zaidi ya upendo wa Yesu. Unapita ufahamu wote. Jinsi gani sisi tulivyo wanyonge wasiostahili, ila ni neema na rehema zake. Jinsi gani yeye anavyotuambia tena na tena, daima kumekuwa na kitu fulani ndani yako, umekuwa ukihisi kuwaka, hujui ni nini, lakini kipo. Na unapokuja katika uwepo wa nuru, unajua. Yeye alisema ni kilindi kikiita kilindi. Kulikuwa na kitu fulani daima humo. Anasema kabla ya wito huo haujawa kilindi ndani ya moyo wako, ilibidi kuwe na kitu fulani nje huko kukipokea. Na sasa hicho kiko hapa, kujidhihirisha mbele ya bibi harusi wa Yesu Kristo katika wakati wa mwisho, kututhibitishia, kinatia nanga zaidi. Je, unahisi hivyo moyoni mwako usiku wa leo? Je, unaweza kuinua mkono wako na kusema, Bwana, najihisi kuwa karibu nawe kuliko nilivyowahi kuwa? Na Bwana, naamini kwa neema na rehema zako hata nitakukaribia usiku wa leo. Bwana Yesu, utanifanyia jambo fulani usiku wa leo. Nifunulie neno lako usiku wa leo, Bwana Yesu, kuthibitisha kwa mara nyingine tena ya kwamba mimi ni wako Bwana, ulinichagua kimbele, na kwamba ninaushikilia ule ufunguo maalum, ule ufunuo unaofungua kila mlango, kila ahadi. Tunashikilia. Sisi ni kama Ayubu, tunashikilia.
All the tests and the trials and everything comes, it doesn't matter.
Majaribio yote na mitihani na kila kitu kinachokuja, haijalishi, hatuachii ufunguo huo.
We're not letting go of that key. You are that key. You are that word.
Wewe ndiwe ufunguo huo, wewe ndiwe neno hilo, na imefunuliwa kwetu, bibi harusi wako.
And it is revealed to us, your bride. We are your bride.
Sisi ni bibi harusi wako, tunaliamini hilo kwa yote yaliyo ndani ya mioyo yetu.
We believe it with the depths of our heart, Lord Jesus. We just invite you, Lord, come tonight, be with us.
Bwana Yesu, tunakualika tu Bwana, njoo usiku wa leo uwe pamoja nasi, ifungue mioyo yetu, ufungie nje ulimwengu, funga kila kitu, turuhusu tu tufungiwe ndani pamoja nawe Bwana, kufungiwa upande wa ndani pamoja nawe usiku wa leo.
Open up our hearts, shut out the world, shut out everything. Just let us be shut in with you, Lord. Shut in with you tonight. We feel your presence. We know that you're here.
Tunauhisi uwepo wako, tunajua kuwa wewe uko hapa, tunakuhisi, ulikuja pamoja nasi.
We feel you. You came with us. How great thou art, God. And give us that great revelation, Lord, that the sages from the beginning of time wanted to, but now is the time.
Jinsi wewe ulivyo mkuu Mungu, kutupa ufunuo huo mkuu Bwana, ule ambao wenye hekima tangu zamani waliutamani, lakini sasa ndio wakati wenyewe.
We've heard of it, but now we see.
Tumesikia habari ya hilo, lakini sasa tunaliona.
We've heard of it, but now we believe.
Tumesikia habari yake, lakini sasa tunaliamini.
We heard of it, but now we know that we are that royalty of Abraham.
Tumesikia habari yake, lakini sasa tunajua ya kuwa sisi ndio ule uzao wa kifalme wa Ibrahimu.
Bless us, Lord.
Tubariki Bwana. Yesu, jina lipitalo majina yote, Mwokozi mzuri, Bwana mtukufu, Emanueli, Mungu yu pamoja nasi, Mkombozi mbarikiwa, Neno lililo hai, Lo Yesu, ndiyo Bwana Yesu, jina lipitalo majina yote, Mwokozi mzuri, Bwana mtukufu, Emanueli, Mungu yu pamoja nasi, Mkombozi mbarikiwa, Neno lililo hai.
Name blessed Redeemer, living. As we just bow our heads now.
Hebu tuvinamishe tu vichwa vyetu sasa.
Father, we thank you this morning for the opportunity to come before you humbly, Lord, before the throne of grace.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa nafasi ya kuja mbele zako Bwana kwa unyenyekevu mbele ya kiti cha neema.
We just thank you so much, Lord, how great you are, the greatest gift you give us, Lord.
Tunakushukuru tu sana Bwana jinsi wewe ulivyo mkuu. Zawadi kuu unayotupa Bwana, ulijitoa wewe mwenyewe.
You give us yourself. You came and was made flesh, Lord, and went to Calvary for us.
Ulikuja nawe ukafanyika mwili Bwana, ukaenda Kalvari kwa ajili yetu, ulimwaga damu yako Bwana, ulifanyika Imanueli Bwana.
Shed your blood, Lord. Made Emmanuel, Lord. Oh, God, you redeemed us.
E Mungu, ulitukomboa, ulitujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ukatuita tutoke Bwana wakati huu wa mwisho.
You knew us before the foundation of the world, and you called us out, Lord, in this end time.
Wewe Bwana ulikufa kwa ajili ya huduma hii Bwana, nawe ukamtuma nabii wako pamoja akiwa na Bwana asema hivi.
You, Lord, you died for this ministry, Lord. And you sent your prophet with thus saith the Lord, Lord. And, Lord, we heard your scream, Lord.
Nasi Bwana tulisikia ulipotupigia kelele Bwana, popote pale tulipokuwa katika maisha haya Bwana, uliweka kitu fulani mioyoni mwetu Bwana, nawe ukatuita kuuvutia usikivu, na Bwana tulisikia sauti hiyo, na Bwana twakujia tu Bwana asubuhi ya leo.
Wherever we were in this life, Lord, you placed something in our heart, Lord, and you called us to attention. And, Lord, we heard that voice. And, Lord, we just come to you, Lord, this morning, thanking you so much how great you are.
Asante Bwana jinsi wewe ulivyo mkuu Bwana.
Lord, there's many requests here that's on this desk, Lord.
Bwana, kuna maombi mengi hapa yaliyo juu ya dawati hili Bwana.
There's many requests upon the people's heart.
Kuna maombi mengi yaliyo kwenye mioyo ya watu, na Bwana ulituambia katika neno lako tuombe kwa wingi ili furaha yetu iwe timilifu.
And Lord, you told us in your word to ask abundantly that our joys may be full. Lord, you've already saved us.
Bwana, umesha tuokoa, umekwisha tuponya tayari, ulikwisha tupa kila hitaji katika maisha yetu Bwana.
You've already healed us. You've already provided every need in our lives. Lord, you've even given us more than what we could even contain in ourselves.
Umetupa hata na zaidi ya yale tuliyoweza kuwa nayo ndani yetu.
So, Lord, this morning we just ask, Lord, we just want to be like you.
Kwa hiyo Bwana, asubuhi ya leo tunakuomba tu Bwana, tunataka tu kufanana na wewe, tunataka kukusogelea wewe zaidi Bwana.
We want to be drawn closer to you, Lord. We need you. We can't take another breath.
Tunakuhitaji. Hatuwezi kuvuta pumzi nyingine, hatuwezi kupiga hatua nyingine bila wewe Bwana.
We can't take another step without you, Lord. And we just got to have you, Lord.
Nasi imetupasa tu kuwa na wewe Bwana.
And this morning, Lord, there's many needs, but Lord, we just ask that you just, as that word, you spoke it through your prophet.
Na asubuhi ya leo Bwana, kuna mahitaji mengi, lakini Bwana tunakuomba tu wewe, kama lile neno lililonenwa kupitia nabii wako, tunajua ni neno hilo, na Bwana tusaidie kulipokea katika roho ile ambayo lilitolewa.
We know it's that word. And Lord, help us to receive it in the spirit that it was given in. It was given in such love, Lord.
Lilitolewa kwa upendo wa namna yake Bwana, na sisi Roho Mtakatifu aliyetutafuta, aliyetuvuta kwako.
It was us, the Holy Spirit that reached out, that pulled us to yourself. And Lord, we just say yes, Lord, this morning.
Na Bwana tunasema tu ndiyo Bwana asubuhi ya leo tunataka tu kuwa karibu yako sasa.
We just want to draw close to you now. Bless and be with us now in the further part of this service.
Tubariki na uwe pamoja nasi sasa katika ibada, sehemu inayoendelea ibada hii.
And Lord, once again, We just want to say thank you, Lord, for Calvary.
Na Bwana, kwa mara nyingine tena tunataka tu kusema asante kwa ajili ya Kalvari, asante kwa mjumbe huyu.
Thank you for this messenger. We thank you for the stored up food, Lord.
Tunakushukuru kwa ajili ya chakula kilichohifadhiwa Bwana.
And Lord,
Na Bwana, si kwa tumekuomba tu kwa unyenyekevu Bwana, huwezi kuwa na kinyongo nasi, lakini Bwana tunataka tu kusema asante kwa ndugu Joseph Bwana,
we just ask humbly, Lord, that you wouldn't be displeased with us, but Lord, we just want to say thank you for Brother Joseph, Lord, for Brother Billy.
kwa ndugu Bilipo.
We thank you for their lives, their sacrifice, for their love to us.
Tunakushukuru kwa maisha yao ama kujitolea kwao, upendo wao kwetu.
Lord, bless them today.
Bwana, wabariki leo, watie nguvu Bwana, tunawapenda Bwana.
Encourage them. Strengthen them, Lord. We love them, Lord. And Lord, we just lift them up in prayer today that you would strengthen them and bless them and be with them and just open the windows of heaven, Lord.
Na Bwana, tunawainua tu katika maombi leo kwamba watie nguvu na wabariki na kuwa pamoja nao, na uyafungue tu madirisha mbinguni Bwana, chochote wanachohitaji mioyoni mwao, chochote ambacho kingekuwa maishani mwao, chochote kiwacho Bwana, mfanye Roho Mtakatifu aende kwake sasa na mpe tu nguvu hizo, chochote kile wanachohitaji.
Whatever they have need of in their hearts, whatever would be in their lives, whatever it would be, Lord. Just may that Holy Spirit go to them now. And just give them that strength, whatever it is that they have need of.
Tunawapenda kwa moyo wetu wote Bwana, nasi tuna furaha sana wapo hapa.
We love them with all of our heart, Lord, and we're so happy they're here.
Wabariki na uwe pamoja nao sasa. Mbariki bibi harusi wako kama ambavyo tumekusanyika katika Bwana ili kuungana chini ya ujumbe huu mkuu.
Bless and be with them now. Bless your bride as we've gathered in, Lord, to be united under this great message. And Lord, as we hear it today, may you just peel back all the doubt if there's anything there.
Na Bwana, tunapousikia leo, naomba uondoe tu mashaka yote, kama kuna jambo lolote lile, ng'oa kutokuamini kote Bwana.
Peel back all the unbelief, Lord.
Najalia huyo Roho Mtakatifu uliyesema katika neno lako, huyu mwondoa mashaka yote anashinda.
And may that Holy Spirit, you said in your word that it's the dissolver of all doubt. It conquers, Lord.
Bwana, wabariki na uwe pamoja na watoto wako leo.
Bless and be with your children today. Grant it, Father, in the name of the Lord Jesus Christ.
Lijalie hilo Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo.
We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
Amen.
Amina.
Jesus,
Yesu, jina lipitalo majina yote, Mwokozi mzuri,
name above beautiful Savior,
Mwamba mtukufu, Emanueli, Mungu yu pamoja nasi,
glorious Lord, Emmanuel, God is with us, blessed Redeemer.
Mwokozi mbarikiwa.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, neno lililo hai.
Living Word. God bless you this morning.
Mungu awabariki asubuhi ya leo.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
At this time, we're going to have a baby dedication, so with those that would you just come forward at this time as we sing, Bring Them In.
Kwa wakati huu tutakuwa na kuwekwa wakfu kwa watoto. Kwa hivyo wale ambao wangejitokeza tu wakati huu kuja mbele, huku tunapoimba waleteni, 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 waleteni kutoka kwenye mashamba ya dhambi.
Amen. Bring them in. Bring them in from the fields of sin. Bring them in, bring them in.
Waleteni, waleteni, waleteni watoto wadogo kwa Yesu.
Bring the little ones to Jesus. What's the name?
Jina nani?
Hope.
Hope. Mungu akubariki.
Hope.
Hope.
Let's bow our heads.
Hebu tuvinamishe vichwa vyetu.
Precious Lord Jesus, how great thou art, Lord.
Bwana Yesu wa thamani, jinsi wewe ulivyo mkuu Bwana, jinsi tunavyokupenda, jinsi tunavyokuabudu Bwana.
How we love you, how we adore you, Lord. You're everything to us, Heavenly Father.
Wewe ni kila kitu kwetu, Baba wa mbinguni.
And Father, on top of everything that you do for us, you come and give us little love gifts like this little Hope, Lord.
Na Baba, juu ya yote unayotutendea, unakuja na kutupa zawadi ndogo ya upendo kama hii, Hope mdogo Bwana.
Father, that you bless this family with her life, Lord Jesus.
Baba, kwa kuwa umeibariki familia hii kwa maisha yake Bwana Yesu. Na Baba, ni kushukuru ninaposhika ishara hii ndogo ya upendo mkononi mwangu kwamba Bwana, kwamba roho yake ndogo ilikuwa mbele zako siku si nyingi sana zilizopita Bwana.
And Father, to think as I hold this little token of love in my arm that, Lord, that her little spirit was in your presence not too many days ago, Lord. Father, what a privilege and honor it is to stand here in representation of you, Lord.
Baba, ni mapendeleo na heshima iliyoje kusimama hapa katika kuwakilisha wewe Bwana.
I'm not worthy, Lord, but they've come today, Lord, to take her and to place her into your hands, Lord Jesus, because that you'll always be there to watch her, to protect her, and to keep her, Lord.
Mimi sistahili Bwana, lakini wamekuja leo Bwana ili kumchukua na kumweka mikononi mwako Bwana Yesu, kwa sababu wewe utakuwepo daima kumwangalia ili kumlinda na kumkinga Bwana.
But Father, they know as parents, Lord, they can't always be there, Lord, but you'll always be there.
Baba, wao wanajua kama wazazi Bwana hawawezi kuwa siku zote Bwana, bali wewe utakuwepo daima na uwatume malaika zako wamzunguke pande zote Bwana, Mlinde Bwana katika mapenzi yako makamilifu, na uyabariki maisha yake, na kama ikiwapo kesho alelewe Bwana katika maonyo ya kukutumikia na kuliweka neno hili kuwa la kwanza.
So may you send your angels to encamp around about her, Lord, to keep her, Lord, in your
Ibariki familia hii Bwana, na uwe mgeni mwalikwa daima nyumbani mwao, waliweke neno hilo daima mbele ya watoto wao Bwana. Sasa Baba, tunaichukua zawadi hii ndogo na ya upendo, nasi tunairudisha mikononi mwako kwa maisha mengi ya kuwekwa wakfu na huduma kwako. Tunaomba hilo katika jina hilo, jina lisilo na kifani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amina.
Little ones
Kwa Yesu, waleteni, waleteni, waleteni kutoka kwenye mashamba ya dhambi, waleteni, waleteni, waleteni watoto wadogo kwa Yesu.
Amen.
Amin. Bwana asifiwe.
How many's happy
Wangapi wanayo furaha kuwa hapa mchana huu? Jina la Bwana lihimidiwe.
How many
Ni wangapi wanaotaka kupanda juu zaidi? Wangapi watapanda juu zaidi? Amina. Kama wimbo uendavyo, wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya na kupanda juu kwa mbawa kama tai. Amina Baba, amina. Nifundishe Bwana kungoja chini magotini mpaka wakati wako mwema utakapo jibu maombi yangu. Nifundishe kutotegemea wengine wafanye, bali kungoja katika maombi jibu kutoka kwako. Na wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, na watakimbia wala watachoka, watatembea wala watazimia. Lo, nifundishe Bwana, nifundishe Bwana kungoja.
Gracious Heavenly Father, how we love you this morning, Lord.
Baba wa mbinguni mwenye neema, jinsi tunavyokupenda asubuhi ya leo Bwana, tunashukuru sana kwa wema wako na neema yako Bwana na uwepo wako hapa.
We're so thankful for your goodness and your grace, Lord, and your presence here. How we thank you, Father, for this opportunity, Lord, this part of the service where we can give back, Father.
Tunakushukuru jinsi gani Baba kwa nafasi hii Bwana, sehemu hii ya ibada ambapo tunaweza kukurudishia Baba.
We just ask that you bless these tithes and offerings, Lord, for your good service.
Tunakuomba tu uzibariki zaka na matoleo haya Bwana kwa huduma yako njema, zitumike kwa heshima na utukufu wako, kwa maana wewe pekee ndiye unayestahili.
Be used for your honor and glory, for you alone are worthy. We ask these blessings in the matchless name of our Lord and Savior, Jesus Christ.
Tunaomba baraka hizi katika jina lisilo na kifani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
They that wait
Na wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, nao watakimbia wala watachoka, watatembea wala watazimia.
shall renew their strength, and they shall mount up with wings as an and they shall run and not be weary. They shall walk and not Oh, teach me, Lord, teach me, Lord, to wait, and teach me, Lord, to wait while hearts are aflame, and help me humble my pride and call on your name.
Lo, nifundishe Bwana, nifundishe Bwana kungoja. Nifundishe Bwana kungoja, wakati moyo unawaka moto, na unisaidie kukinyenyekeza kiburi changu na kulitia jina lako.
Keep my faith renewed and keep my eyes on thee.
Idumishe imani yangu upya na macho yangu kwako.
Help me be on this earth what you want me to be.
Nisaidie niwe katika dunia hii mali wewe unanitaka mimi niwe, Wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, na watakimbia wala hawatachoka, watatembea wala hawatazimia.
And
Lo, nifundishe Bwana, nifundishe Bwana kungoja. Na kila ahadi kitabuni ni yangu, na kila sura, kila aya, kila mstari, kwa maana ninautumainia upendo wake wa kiungu. Lo, kila ahadi kitabuni ni yangu, kila ahadi kitabuni ni yangu, na kila sura, kila aya, kila mstari, kwa maana ninautumainia upendo wake wa kiungu. Kila ahadi kitabuni ni yangu. Hebu na tuimbe namna hii. Kila ahadi kwenye kanda ni yangu, kila sauti, kila sauti, kila neno na kila mstari. Naam, ninalitumainia neno lake la kiungu, kwa maana kila ahadi kwenye kanda ni yangu. Vema, kila ahadi kwenye kanda ni yangu, kila sauti, kila sauti, kila neno na kila mstari. Naam, ninalitumainia neno lake la kiungu, kwa maana kila ahadi kwenye kanda ni yangu. Mara moja zaidi. Oh, kila ahadi kwenye kanda ni yangu. Ndiyo, kila sauti, kila neno na kila mstari. Ninalitumainia neno lake la kiungu, kwa maana kila ahadi kwenye kanda ni yangu. Nami nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nami nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nitakuwa mahali fulani nikisikiliza jina langu. Nami nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nitakuwa mahali fulani nikisikiliza jina langu. Nami nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nami nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nitakuwa mahali fulani nikisikiliza jina langu. Nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nami nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nami nitakuwa mahali fulani nikisikiliza jina langu. Na wakati Mwokozi aitapo nitaitika, aniitapo mimi nitasikia. Na wakati Mwokozi aitapo nitaitika, nitakuwa mahali fulani nikilisikiliza jina langu. Nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nitakuwa mahali fulani nikilisikiliza jina langu. Nami nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nitakuwa mahali fulani nikilisikiliza jina langu. Moyo wangu ukiwa mnyofu anitapo, moyo wangu ukiwa mnyofu nitaisikia. Moyo wangu ukiwa mnyofu anitapo, nitakuwa mahali fulani nikilisikiliza jina langu. Oh, nami nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nitakuwa mahali fulani nikilisikiliza jina langu. Nami nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nami nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nami nitakuwa mahali fulani nikisikiliza jina langu. Na ikiwa vazi langu ni jeupe anitapo, vazi langu likiwa jeupe nitasikia. Ikiwa vazi langu ni jeupe anitapo, nitakuwa mahali fulani nikilisikiliza jina langu. Oh, nami nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nitakuwa mahali fulani nikisikiliza, nitakuwa mahali fulani nikilisikiliza jina langu. Nami nitakuwa mahali fulani Nikisikiliza nitakuwa mahali fulani, nikisikiliza nitakuwa mahali fulani, nikilisikiliza jina langu, nami nitakuwa mahali fulani, nikisikiliza nami nitakuwa mahali fulani, nikisikiliza nitakuwa mahali fulani, nikilisikiliza jina langu, nami nitakuwa mahali fulani, nikisikiliza nami nitakuwa mahali fulani, nikisikiliza nami nitakuwa mahali fulani, nikilisikiliza jina langu. Amina.
Praise the name.
Ya Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
Time we have a
Wakati huu tunao wimbo maalum kutoka kwa baadhi ya dada zetu hapa katika kanisa hili. Mungu alinena kupitia nabii wake ujumbe makao ya baadaye. Katika yote tunayosikiliza, anapoeleza undani wayo yote, mbuni wa kiungu ameubuni huu kwa ajili ya bibi harusi wake mpendwa. Lo, ni mahali pazuri jinsi gani mji huu utakuwaje! Tunapoketi katika ulimwengu wa roho, tumekombolewa chini ya damu yake, tumehesabiwa haki na kutakaswa, tukajazwa na Roho Mtakatifu na moto. Akasema, nitawajua ninyi nyote, watu wangu, vito vyangu katika taji yangu. Na tuombe kwa kudhikika, mji mtakatifu unashuka, makao ya baadaye ya bwana harusi wa mbinguni na bibi harusi wa duniani. Tutaishi pamoja na Bwana wetu bega kwa bega. Tutakunywa kutoka kwenye ile chemi chemi, malaika wakirukaruka wakiimba nyimbo zake. Ni furaha iliyoje inayotungojea katika mji huo unaoshuka. Hivi karibuni dunia itasafishwa kwa moto baada ya sisi kuhamia huko juu, kwa maana bwana harusi atamchukua bibi harusi wake nyumbani. Na itazamia siku hiyo, wote juu na chini watakuwa waliokombolewa. Tutaimba neema ya ajabu, na juu kwenye kiti chake cha enzi Bwana wetu Yesu atakuwa nuru. Tutakutana katika mji huo ambako hatutatengana tena. Tusiopatikana na mauti, tutatwaa mfano wake. Jinsi hilo linavyoujaza moyo wangu! Pamoja na mfalme tutatembea moja kwa moja chini katika mita ya utukufu.
Wa duniani, ambapo tutaishi pamoja na Bwana wetu bega kwa bega. Tutakunywa kutoka kwenye ile chemi chemi, malaika wakirukaruka wakiimba nyimbo zake. Ni furaha iliyoje inayotungojea katika mji huo unaoshuka, mji unaoshuka.
Amen.
Amina.
Thank you, sisters.
Asanteni wadada, huo ulikuwa mzuri.
Beautiful. Just to think that we
Kuwazia tu kwamba sisi ndio tunaopata kuona hilo.
Oh, I just
Lo, nasubiri tu kwa hamu hilo.
As Brother Joseph was reading that quote,
Kama vile ndugu Joseph alipoisoma nukuu ile kuhusu jeni zenyewe za Mungu zimo ndani yetu, lo, niliufikiria wimbo huu, mimi ni mwana mfalme.
Child of the King. His royal blood now flows in my That song has a whole new meaning to me this afternoon.
Damu yake ya kifalme sasa inatiririka mishipani mwangu. Wimbo huo una maana mpya kabisa kwangu mchana wa leo.
Amen. Oh yes.
Amina. Lo, lo, ndiyo, mimi ni mwana wa mfalme.
Oh yes. I'm a child of the King.
Amina.
Well, oh yes.
Lo, ndiyo, lo, ndiyo, mimi ni mwana wa mfalme.
Oh,
Lo, damu yake ya kifalme sasa inatiririka mishipani mwangu, na mimi ambaye nilikuwa mnyonge na kipofu sasa ninaweza kuimba. Lo, Mungu asifiwe! Lo, Mungu asifiwe! Mimi ni mwana wa mfalme. Lo, ndio, lo, ndio, mimi ni mwana wa mfalme. Lo, damu yake ya kifalme sasa inatiririka mishipani mwangu, na mimi ambaye nilikuwa mnyonge na kipofu sasa ninaweza kuimba. Lo, Mungu asifiwe! Mungu asifiwe! Mimi ni mwana wa mfalme. Mara moja zaidi. Lo, ndio, lo, ndio, mimi ni mwana wa mfalme. Lo, damu yake ya kifalme sasa inatiririka mishipani mwangu, na mimi ambaye nilikuwa mnyonge na kipofu sasa ninaweza kuimba. Lo, Mungu asifiwe! Lo, Mungu asifiwe! Mimi ni mwana wa mfalme.
Let's just sing it real sweetly to you.
Hebu tumwimbie yeye kwa utamu sana. Lo, ndio, lo, ndio, mimi ni mwana wa mfalme. Lo, damu yake ya kifalme sasa inatiririka mishipani mwangu, na mimi ambaye nilikuwa mnyonge na kipofu sasa ninaweza kuimba. Lo, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Mimi ni mwana wa mfalme. Bwana niandae kuwa mahali patakatifu, msafi na mtakatifu, Jaribiwa na mkweli, na kwa kutoa shukurani nitakuwa mahali patakatifu. Hai kwako. Hebu tumwimbie yeye kwa utamu sana. O Bwana, niandae kuwa mahali patakatifu, msafi na mtakatifu, niliyejaribiwa na mkweli, na kwa kutoa shukurani nitakuwa mahali patakatifu. Hai kwako. Hebu na tuvumishe kwake. Amina.
Let us sing it to him.
Hebu tumwimbie. Amini tu, amini tu, yote yatendeka. Amini tu, amini tu, amini tu, na yote yawezekana. Amini tu.
Amen.
Amina.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
Once again, such a privilege for us tonight to be sitting together in heavenly places, to be able to hear the voice of God, that God thought enough of us to store up food so that we could hear God's only provided place of worship, that we can listen to a message that has no leaven in it, only pure unleavened word, pure word.
Kwa mara nyingine tena, fursa kama hii kwetu usiku wa leo kuketi pamoja katika mahali pa mbinguni ili tuweze kuisikia sauti ya Mungu, ya kwamba Mungu alituwazia vya kutosha kutuhifadhia chakula ili tuweze kusikia mahali pekee palipowekwa na Mungu pa kuabudia, ili tuweze kusikiliza ujumbe ambao hauna chachu ndani yake, bali neno safi lisilotiwa chachu, neno safi.
There will never be no leaven amongst the bride of Jesus Christ.
Hakutakuwa na chachu kamwe miongoni mwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu awabariki.
I'll turn the service over to God's prophet, our messenger of the hour, Brother Branham.
Nitaikabidhi ibada kwa nabii wa Mungu, mjumbe wetu wa wakati huu, ndugu Branham.
God bless you, brother.
Mungu akubariki, ndugu Branham.